Hizi hapa ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa visiwani Zanzibar. Mara baada ya kusambaa picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha jezi ya timu ya Southampton pembeni kabisa ya mikono yake ikiwa imeandikwa neno Zanzibar. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com imefanya mahojiano na waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, ili kulitolea ufafanuzi jambo hilo ambalo linaloonekana kushangaza na kuzua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Absolutely. Ile ambayo ilikuwepo ni sample ambao walituonyesha wakati wa presentation wao kama wao, baada ya kuwapa concept note yetu nini tunataka, na wao wakatueleza fomu mbalimbali za utangazaji wanazofanya kwa nchi mbalimbali. Kwa hiyo ile ni sample ambayo walituonyesha, ambayo maybe if we agree tunaweza kutumia au tukawa na sisi wakatuambia wanataka maoni yetu na kipi hasa tunataka waweke katika matangazo yao pindi watakapokuwa wanatutangaza. Kwa hiyo unajua tena sasa hivi na mambo ya mitandao, anything mkiwa mna display, na tulifanya virtual meeting, mara nyingi tunakuwa tunafanya nao virtual meeting. Kwa hiyo it is easier hivyo vitu kuonekana na kupatikana katika mitandao na kuwa posted. It just tunasema ni soft promo, ni soft presentation ya idea ambayo walikuwa tunakubaliana, tuko kwenye mazungumzo ya jinsi gani tunaona tunaliendea hili. Unajua sisi kama Zanzibar na Zanzibar tunajua ni utalii, na utalii wetu uko kwa kweli uliathirika sana kipindi hichi cha corona, na kama ambavyo tuliona nchi nyingi za Ulaya ambalo ni soko mama, traditional market ya destination yetu liliathirika. Kwa hiyo tukasema ni lazima tupate timu za Ulaya katika njia moja ambayo tulisema, na katika ilani yetu tumeeleza hivyo, kama ni kutumia celebrities, ni kutumia watu maarufu, timu maarufu, mastaa maarufu kwa ajili ya kutangaza destination. Kwa sisi Southampton tumeona ni miongoni mwa timu ambazo ni maarufu, ni timu ambazo kubwa na zinajenga ligi la Ulaya. Kwa hiyo ni it is possible tungalikwenda hata kwa Chelsea, kwa sababu si wao tu ambao tunafanya nao maongezi. Tunafanya na maongezi timu mbalimbali, tutaona na sisi ipi tafiti kutokana na kile demand yetu na budget ya mtu ambayo tuko nayo katika kuliendea hilo. Kwa hiyo tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuona tunaitangaza Zanzibar, ikiwemo hiyo ni baadhi na mengine ipo, when time comes itajulikana.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com Zanzibar. Naitwa Said Hamis.